Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, Mungu ketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema, na Baba wa utukufu, ninakushukuru kwa ajili ya Jumatano njema iliyopata kibali machoni pako. Baba, ninakushukuru kwa jinsi ambavyo umetujalia neema ya mapumziko mazuri usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika. Kwa mkono wako wenye nguvu umetupa nafasi tena nyingine Jumatano ya leo ili Mungu tukaweze kukutumikia. Tusamehe tulivyowaza vibaya vitandani mwetu. Tusamehe tulivyotafakari vibaya Baba. Na ninaomba ututakase kwa damu ya mwana-kondoo Yesu Kristo, kwa kila uovu, kwa kila makosa, kwa kila dhambi tuliosimama kinyume na mapenzi yako Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na ninakurudishia shukrani Baba kwa jeshi lako la malaika watakatifu ambalo limetuatamia usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika. Ninakushukuru sana kwa jinsi ambavyo maserafi na makerubi walituzunguka, lakini pia Baba umetujalia mapumziko mazuri sana. Tuna kila sababu ya kukurudishia sifa, heshima na utukufu kwa neema hii ya kipekee kabisa. Tazama sasa ni wakati mzuri ambao Baba tunaenda kujifunza neno lako. Ninaomba Roho Mtakatifu katufunulie akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Pendwa mwana wa Mungu, ninamshukuru Mungu kwa ajili ya Jumatano ya leo ambayo Roho Mtakatifu amenipa neno la kinabii kwenda kusema neno la kinabii kuhusu maombi. Kwenda kusema neno la kinabii kuhusu maombi. Bwana Yesu anatamani sana kutuona wanafunzi wake tukiwa tunajua kuomba. Alipata kutabiri kupitia kinywa cha nabii Isaya sura ya 56 mstari wa 7. Of course yeye mwenyewe alikuja kulirudia kwenye Mathayo 21:13 akisema, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Siku moja Kristo alienda hekaluni, katika hekalu la Suleimani, hekalu ambalo lilikuwa kubwa katika nchi ya Israeli, ambapo watu wengi kutoka mahali na mahali walikuwa wanakuja kutoa dhabihu mbalimbali. Bwana Yesu alivyoenda katika hekalu hili, alikuta watu wakifanya biashara mbalimbali, wengine wakibadilisha fedha na wanyama. Ilikuwa ni biashara halali kabisa, lakini mioyo ya watu waliokuwa wanaifanya hawakuwa wanafanya kutoka moyoni. Kikawaida ilikuwa hivi, watu walikuwa wanatoka mazingira tofauti tofauti, na kwa sababu wanakuja kutoa dhabihu katika lile hekalu, na wengine walikuwa hawawezi kusafiri na baadhi ya mifugo ili kuja kutoa sadaka, walilazimika labda kuja na fedha zao. Kwa hiyo wakifika pale wanakuta watu ambao wanauza njiwa, wanauza kondoo, kwa wanaweza wakanunua kwa ajili ya kufanya dhabihu zao walizokuwa wanataka kuzifanya. Kwa walichokuwa wanakifanya walikuwa wanakifanya kizuri. Shida ni kwamba ndani ya mioyo yao hawakuwa na ibada. Wenyewe walikuwa ni wafanyabiashara paseli, wakaiacha ibada. Ndipo Yesu akakasirika, akamwambia, imeandikwa, nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala, lakini ninyi mmeigeuza kuwa nyumba ya biashara, mmeigeuza kuwa kama pango la wanyang'anyi. Ndivyo alivyowakemea na kupindua pindua meza zao walizokuwa wakizifanyia biashara. Jambo ambalo ninataka kusema leo, ninataka kuzungumza kwa habari ya mambo kadha wa kadha kuhusu maombi. Jambo la kwanza ni wakati gani wa kuomba? Ni wakati gani wa kuomba? Biblia imetupa mifano mingi sana ya watu walioomba, wengi sana. Ninaweza nikakupa mfano mdogo katika Mambo ya Nyakati ya Kwanza sura ya 4.
Katika ule mstari wa 10 kuna historia ya mtu mmoja ambaye anaitwa Yabesi. Anaitwa Yabesi. Yabesi ni mmoja wa watu ambao walimuomba Mungu awabariki na apanue mipaka yake na awe pamoja na Mungu akamlinde asipatwe na maovu wala madhara. Na Biblia inasema Mungu aliweza kumpa haja ya moyo wake. Ni wazi kwamba mashujaa wengi sana wa imani walikuwa na muda wa kumtafuta Mungu katika maombi. Na hili ni jambo ambalo pia Mungu amenituma kwako, mpendwa mwana wa Mungu, uweze kuongeza muda wako wa kumtafuta Mungu kwenye maombi. Ongeza muda wako wa kumtafuta Mungu katika maombi. Acha kuwa na visingizio kwamba uko bize. Acha ubize utakupeleka jehanamu bure. Lakini unaweza ukajifunza kwamba watu wengi sana wa mashujaa wa kiimani walikuwa na muda wa kumtafuta Mungu katika maombi. Walijitahidi sana kuwa na muda maalum wa kukutana na Bwana kwenye maombi. Mfano, mtunga Zaburi anasema mara tatu alikutana na Bwana asubuhi, mchana na usiku. Ukisoma Zaburi ya 55 mstari wa 16 mpaka wa 17. Danieli pia anazungumziwa kwenye Danieli 6 mstari wa 10 kwamba mara tatu alipiga magoti kumwomba Mungu wake kama ilivyokuwa kawaida yake. Kweli tunaweza tusiwe na muda kama watumishi hawa kwamba mara tatu kwa siku, lakini ni muhimu sana kuwa na muda wa kukutana na Bwana kwa faragha ya maombi. Wengine wamekuwa na muda wa kukutana na Bwana asubuhi na jioni. Wengine kwa mfano kwenye makanisa haya ya nyumbani wamekuwa wakikutana jioni, na wengine kwa binafsi yake wamekuwa wakikutana binafsi usiku wa manane na Mungu au alfajiri kabla ya kuanza majukumu yake ya siku. Cha msingi, jitengee muda wa kukutana na Mungu katika maombi. Lakini nataka nijifunze pamoja nayo maombi ya Bwana Yesu, jinsi alivyogawanya muda wake. Marko 1:35 inazungumza jinsi ambavyo alfajiri na mapema Bwana Yesu aliugawanya muda wake katika maombi. Lakini si hivyo tu, Bwana Yesu anaonyeshwa katika Luka sura 6 mstari wa 12, usiku kucha. Kuna wakati alikesha kwenye maombi. Kuna wakati usiku kucha alijiachisha usingizi kwa ajili ya maombi. Sijui mara ya mwisho ni lini ndugu umejiachisha usingizi kwa ajili ya kumtafuta Bwana. Mara ngapi umejiachisha usingizi kusoma neno la Mungu, kuomba, kumtafakari Bwana? Mara ngapi? Marko 6:41 inazungumza namna ambavyo Yesu alimtafuta Mungu Baba kabla ya kila mlo, kila mlo. Kwa hiyo ninataka nikutafakarishe jinsi ambavyo Bwana Yesu alikuwa na muda tofauti tofauti wa kumlingana Bwana katika mahusiano yake na Mungu Baba. Mambo gani tunaweza tukayaombea kwenye haya maombi? Moja, tunaweza tukaomba kwa ajili yetu wenyewe kama Yabesi kwenye Mambo ya Nyakati ya Kwanza sura ya 4 mstari wa 10 alivyomlilia Mungu wa Israeli na kumwambia laiti angembariki kwelikweli na kupanua mipaka yake, mkono wa Mungu ungekuwa pamoja naye, umwepushe na uovu ili asidhurike. Na Biblia inasema kwamba Mungu alimpa, alimjalia hilo. Mungu anaweza akakujalia pia na wewe mpendwa wangu Jumatano leo kwa habari ya jambo lolote ambalo unatamani kumwomba Mungu. Sijui unatamani kumwomba Mungu nini? Yamkini unaweza ukawa unatamani kumwomba Mungu kwa ajili ya kazi, unatamani kumwomba Mungu kwa ajili ya biashara yako, unatamani kumwomba Mungu kwa ajili ya jambo lolote lile. Yamkini kuna kitu unatamani kumwomba Mungu. Nikutie moyo katika jina la Yesu. Mungu aliyemlingana Yabesi anaweza akakulingana na wewe pia. Anaweza akakujibu mpendwa wangu. Ninakuombea katika jina la Yesu. Jumatano leo tunapoenda kumlingana Bwana, Baba akasikia maombi yetu na kutujibu. Pili, tunaweza tukaomba kila mmoja kwa wengine, tukaombea watu wengine. Yakobo 5:16 inasema, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Tuombeane mpendwa, tuombeane, Tunapoona tuko kwenye mwenzetu ameanguka kwenye dhambi, amekuwa ni mtu wa hasira, amegafirika, amejeruhiwa, tuombeane. Tuombeane kuliko kusengenyana, tuombeane kuliko kusutana, tuombeane kuliko kuwekeana vigenge. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Tunapoombeana tunaponywa. Unapomwombea mshirika mwenzio anaponywa. Unapomwombea mchungaji wako anaponywa. Unapomwombea mshirika wako anaponywa. Unapomwombea mume wako anaponywa. Unapomwombea mke wako anaponywa. Unapoombea watoto wako au wazazi wako wanaponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Na tukiombeana kuna kuponywa ndani yake. Kuna kuponywa, mpendwa wangu. Kuna kuponywa. Tatu, tunaweza tukaomba kwa ajili ya huduma katika mwili wa Kristo. Wathesalonike wa pili 3:1 nasema, hatimaye ndugu, tuombeeni neno la Bwana liendelee na kutukuzwa vile vile kama ilivyo kwenu. Mara kadhaa nimefundisha katika hema letu kanisani kwetu, nimefundisha jambo hili kwamba ukitamani kuona huduma fulani inakuwa, it's not just a matter of efforts ya mchungaji peke yake. Kuyaona matendo makuu ya Mungu kwenye huduma, kwenye kanisa la mahali pamoja, ni ushirika ambao Mungu huwa anauunda katika mwili wa Kristo, mchungaji na washarika. Mchungaji na washarika wakiwa na bondi nzuri ya kumtumikia Mungu, kila ambacho Paulo anasema kwamba sisi ni viungo mbalimbali katika mwili wa Kristo. Tukijitambua kwamba sisi ni viungo katika mwili wa Kristo na kwamba kila kiungo kina kazi maalumu ya kufanya katika Kristo, tukitambua hilo na kila mmoja akasimama kwenye zamu yake, tukaombeana, kuna neema isiyokuwa ya kawaida katika huduma. Paulo ndo anasema hapa, tuombeeni neno la Bwana liendelee na kutukuzwa vile vile kama ilivyo kwenu. Tukiombeana, tukiombea huduma, tukimwombea mchungaji, tukiwaombea watendakazi, neno la Kristo litaendelea katika jamii ambayo kanisa linazungukwa. Lakini pia Mungu atatukuzwa kwa sababu tutayaona matendo makuu ya Mungu, tutaona watu wakiokolewa, tutaona watu wakiponywa, tutaona watu wakijengwa, tutaona watu wakitiwa moyo, tutaona watu wakiinuliwa imani zao, tutaona Mungu akifanya mambo makubwa na ya ajabu. Jambo la nne ni kuomba kwa ajili ya wagonjwa na wale ambao wanasumbuliwa. Yakobo 5 mstari wa 13 mpaka wa 16 anasema, mtu wa kwenu amepatikana na mabaya na aombe, ana moyo wa kuchangamka na aimbe zaburi. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na waite wazee wa kanisa na wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponya. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Unaweza ukaona, mpendwa mwana wa Mungu, kwamba tunaweza, Bwana Yesu ameachilia mamlaka ya kuwaombea wagonjwa waweze kuponywa. Watu ambao wanasumbuliwa na nguvu za giza, wanasumbuliwa na uchawi, wanasumbuliwa na majini, wanasumbuliwa na kila aina ya nguvu za giza, tunaweza tukawaombea wakaponywa. Tunaweza tukaombea na wakaponywa. Sasa hili sio jambo la kufanya mchungaji peke yake. Hili ni jambo ambalo mchungaji kushirikiana na watu katika kanisa wanaweza kalifanya na watu wakaweza kuponywa. Tukitengeneza atmosphere, tukitengeneza wingu la kanisa zima kukaa kwenye maombi na kuombeana, tunaweza kushangaa kuona neema ya nguvu ya Mungu ikitembea kwa kiwango kisichokuwa cha kawaida kwenye kanisa. Yeyote anaweza akahudumu, kiungo chochote kinaweza kikahudumu na Mungu akatukuzwa. Chochote, yeyote anaweza akahudumu na Mungu akaweza kutukuzwa. Jambo la tano, tunaweza tukaomba kwa ajili ya wale walioanguka katika dhambi. Waraka wa kwanza wa Yohana Sura 5 mstari wa 16 anasema, mtu akimwona ndugu yake anatenda dhambi sio ya mauti, ataomba na Mungu atampa uzima kwa ajili ya hao watendao dhambi sio na mauti. Iko dhambi iliyo ya mauti, sisemi ya kwamba ataomba kwa ajili ya hiyo. Mpendwa mwana Mungu, ni nzuri sana kujizoeza kuwa na maombi kwa mtu binafsi. Lakini ni nzuri sana kama kanisa la Mungu tukawa na maombi ya pamoja, maana kuna nguvu zaidi. Ikiwa mtu mmoja atakuwa na bidii ya kuomba, basi kama kanisa zima tutakutana na bidii hiyo hiyo ya mtu mmoja mmoja, itatia joto hata kwa wale ambao hawana bidii, na wenyewe watakuwa wanajikuta na nguvu kubwa sana ya kuomba katika maombi ya pamoja. Kutakuwa na uwepo mkubwa sana wa Mungu. Wingu lisilo la kawaida la utukufu litatufunika na kutuhudumia. Unajua mpendwa mwana wa Mungu, maombi bila nguvu ya Roho Mtakatifu huwa haipendezi. Ni muhimu tunapokutanika katika maombi, tuombe uwepo wa Mungu katikati yetu. Tumuombe Mungu, tumuone Mungu akifanya vitu vikubwa na vya ajabu. Hebu tujituni hili. Tujituni katika hili. Tujituni katika hili, tutashangaa. Niseme kidogo kwa habari ya maombi na kanisa la mwanzo. Ukijifunza kitabu cha Matendo ya Mitume, unaweza ukajifunza kwa namna ya ajabu umuhimu wa maombi kwenye maisha yetu, kama mtu mmoja mmoja au kama familia au kundi la maombi au kanisa au taifa. Kanisa la kwanza la Agano Jipya lilizaliwa baada ya maombi mazito ambayo watu walikuwa wamekaa pamoja wakimwomba Mungu. Bwana Yesu alikuwa amewaagiza wakae wakiomba Yerusalemu hadi pale watakapokuwa wamevikwa uwezo utokao juu, kama Baba alivyokuwa amewaahidi kwenye Luka sura 24 mstari wa 49. Yesu aliwaambia kwamba mtapokea nguvu akisha kuajilia juu ya mtavikwa na uweza mpya kutoka juu, ni ahadi ya Baba. Kwa hiyo Bwana Yesu alivyopaa juu, mitume walirudi Yerusalemu wakakutanika pamoja na wanafunzi wenzao kama 120 hivi na kukaa magotini kwa muda wa siku 10 wakiomba. Sikukuu ya Pentecost ilikuja siku 10 baadaye. Walikuwa bado wakiomba pamoja. Wakati ghafla ulipotokea uvumi kama uvumi wa upepo mkali kutoka mbinguni, uliijaza nyumba waliokuwemo, na ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto zikawakalia kila mmoja, na wote wakajazwa na Roho Mtakatifu. Kufuatia mahubiri yenye nguvu aliyoyatoa Mtume Petro, watu takriban 3,000 waliokoka. Kwa furaha walijiunga na kanisa. Kila siku walifundishwa na mitume, wakakutanika pamoja katika kila nyumba moja moja katika ushirika, wakiumega mkate na katika kuomba. Kanisa lilizaliwa kutokana na mji wa uzazi wa maombi. Siku 10 za maombi zilizaa ule umiminikaji wa Roho Mtakatifu wa Pentekoste kwa muujiza wa ajabu sana. Wafuasi wapya 3,000 walitengenezwa. Mtumishi wa Mungu, unatamani kutengeneza wafuasi wapya eneo lilopo? Kaa magotini. Hautauteka mji kama wewe sio mwombaji. Hautauteka mji ndugu kama wewe sio mwombaji. Kaa magotini. Mpendwa wangu, unatamani kuona mafanikio katika huduma ambayo Mungu ameweka ndani yako? Kaa magotini kwenye maombi. Watu wa Pentecost walikuwa watu wa maombi kila siku. Hawakuwa watu wa kubipu-bipu. Hawakuwa watu wa kubipu-bipu ndugu. Walikuwa ni watu wa maombi. Ukisoma Mathayo 6 mstari wa 9 mpaka 10, Bwana Yesu anawaamuru wanafunzi wake kuomba ufalme wa Mungu uje na mapenzi yake yatimizwe hapa duniani kama kule mbinguni. Mara ngapi umeomba mapenzi ya Mungu yatimizwe juu yako? Mara ngapi umeomba mapenzi ya Mungu yatimizwe juu ya mazingira ambapo kanisa lako lipo? Mara ngapi umeomba mapenzi ya Mungu yatimizwe na ufalme wa Mungu uje kwenye mtaa wenu? Ndugu, maombi ni msingi wa mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo, namna ambavyo ufalme wa Mungu unatenda kazi juu ya mambo yote duniani. Na hii inaonyesha dhahiri kwamba sisi kama watoto wa Mungu tunapokusanyika kuomba, sisi ni vitendea kazi vya Mungu juu ya dunia ambayo Mungu ametuweka. Dunia hii ambayo imeoza sana, maombi yanapaswa kuwa msingi wa kanisa na shughuli zake. Sasa ninaweza nikakushirikisha maombi haya kama manne hivi katika siku ya Jumatano ya leo. Ninaweza nikakushirikisha maombi haya kama hutojali. Moja, hebu omba rehema kwa namna ambavyo Wewe mwenyewe unafahamu kama kuna mazingira kabisa unaona kwamba hujasimama kwa uaminifu kumtumikia Mungu mwaka huu. Nadhani hili ni ombi muhimu sana. Taja maeneo mbalimbali ambayo hujawa mwaminifu mbele za Mungu. Ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 8 mpaka wa 9 anasema tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe, wala kweli ya Mungu haimo ndani mwetu. Lakini tukizungama dhambi zetu, Mungu ni mwaminifu na wa haki, anatusamehe na kutusafisha na udhalimu wote. Omba hilo. Lakini pili, hebu omba Mungu aachilie bidii ya kuomba ndani yako binafsi, ndani ya kanisa lako la nyumbani na kundi lenu la maombi au fellowship yenu au kanisa lenu la mtaa. Beba ombi hilo pia. La pili. Ombi la tatu, omba kwamba Mungu awajaze na Roho wake Mtakatifu, awajaze na roho yake ya neema na ya kuomba kama ahadi yake ya Zekaria 12:10. Ameahidi hivyo. Lakini jambo la tatu, muahidi Mungu kwamba utajitoa kwenye huduma ya uombaji kubeba mahitaji yako binafsi na wengine. Hamna kitu kama hatuombi. Yakobo 4:2 anasema, ndugu, unataka nani akubebee mahitaji yako kwenye kiti cha enzi? Unataka nani akubebee mambo ya familia yako? Unataka nani akubebee mambo ya kanisani kwako? Ndugu, omba, omba, tega muda wa kuomba. Tenga muda wa kuomba. Tenga muda wa kuomba. Baada ya miaka kadhaa utakuja kunishukuru. Je, umekuwa ukipita kwenye mazingira unaona nguvu ya Mungu kupungua ndani yako, nguvu ya kuomba, nguvu ya Mungu ya maombi imepungua ndani yako? Weka mkono wako kifuani nikakuombee. Na kabla sijakuombea, inawezekana kuna mtu anataka kutengeneza na Bwana. Hebu sema, e Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba unihurumie. Nisamehe uovu wangu na makosa yangu na dhambi zangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. E Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitawala siku zote za maisha yangu, katika jina la Yesu. Amen. Hebu ngoja niombe kwa ajili yako kwanza, wewe ambaye umetengeneza na Bwana, lakini pia nitapenda kuomba na wewe ambaye unatamani nguvu mpya ya maombi. Unatamani nguvu mpya ya maombi. Mungu aiachilie juu yako. Baba, katika jina la Yesu. Kwanza Baba, ninakushukuru sana kwa ajili ya mtoto wako huyu. Ninakushukuru Roho Mtakatifu ambaye umesema naye kwa ujumbe huu wa kinabii alfajiri ya leo. Baba yangu, ninakubariki. Mungu wangu, ninakutukuza kwa ajili yake. Baba, ninaomba ukamuinue sasa. Roho yako ya neema na kuomba Baba, ninaomba ikawe juu yake. Mbinguni wako na furaha kubwa sana kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja anapotubu. Na mimi nakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye ametubu asubuhi ya leo. Baba, ninaomba ukamuinue. Naomba Baba ukamuinue. Muinue katika maombi. Muinue katika kutumikia wewe. Naomba Roho Mtakatifu ukamuinue katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakataa roho ya uvivu wa kuomba ndani yake. Ninaipinga roho ya uvivu wa kuomba ndani yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaharibu kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo kila roho ya uvivu, roho ya uvivu wa kuomba kwa jina la Yesu. Ninakuamuru toka, ninakuamuru toka kwa jina la Yesu. Ninakuamuru toka kwa jina la Yesu ndani ya mtu huyo, mwachie mtu huyo katika jina la Yesu. Baba, ninaomba ukamjaze na Roho wako Mtakatifu na nguvu zako, umpe neema ya kupiga hatua kusonga mbele katika kuomba na katika kukutumikia wewe Mungu. Wewe ni Mungu wa wote wenye mwili. Ni jambo gani Baba lililo gumu la kukushinda? Inua imani zetu sasa tena Jumatano leo tunapoenda kukutumikia Baba, inua imani zetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Inua imani zetu Baba, na ukatujalie neema kwenda kusimama mahali sahihi katika kulitumikia kusudi lako katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana Mungu, nikutakie baraka za Mungu Jumatano ya leo. Yamkini utakuwa na jambo lolote la kunishirikisha, niombe nawe. 0758 443873. 0758 443873. Nipigie simu kwa namba hiyo au tumie message na mimi nitaenda kuomba kwa ajili yako. Mimi ni mtumishi wa Kristo, siko na faida.